Ni official countdown ya Amplify on your radio. Mambo ni dabwa. Mimi ni Millard Ayo, the one and only. Jioni kama hizi ni jioni za Amplify, kama dawa kama sawa, na tunasikika kutokea 88.5 Dar es Salaam. Right now ni time ya page namba 3, na page namba 3 ni vitu vya sports. Ilo box analo Yahya Njenge, tunaishi naye muda si mrefu. Sawa sawa. Right now tuko na Yahya Njenge na tunaishi naye mzee baba, ni kutoka kwa Madiba, South Africa. Yanga wanakaa na mtu, wanasimama na people.
Yes. Na kuelekea mchezo huo wa Yanga na Marumo Gallants dhidi ya Yanga, ni kwamba imetoka taarifa kwamba kwa mujibu wa website ya Far Post ya nchini Afrika ya Kusini, wao wameandika kwamba kikosi cha Marumo Gallants ama wachezaji wa Marumo Gallants wamegoma kufanya mazoezi kuelekea kwenye mechi hiyo ya nusu fainali itakayopigwa hapo kesho, wakishinikiza kulipwa malimbikizo ya posho ambazo wanadai zinazotokana na kucheza kwao ama ushiriki wao wa hii michuano ya mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yes. Kwa mujibu wa ratiba, saa 7 mchana walitakiwa kufanya mazoezi katika uwanja wa Royal Bafokeng, lakini inasemekana wachezaji waligoma kuingia katika basi ambalo walipelekewa kwa ajili ya kwenda mazoezini, wakishinikiza kulipwa posho, ikiwemo miongoni mwa posho ambazo wanadai ni pamoja na posho zao katika za mchezo dhidi ya Pyramids ambayo waliweza kuiondosha kwenye hatua ya robo finali. Sasa wakati hili sekeseke lilikuwa linaendelea kuchukua nafasi kubwa kwenye mitandao mbalimbali Tanzania, kwenye line tunaungana na Nasibu Mkomo ambaye yuko nchini Afrika ya Kusini. Angalau yeye atueleze picha halisi ya hiki ambacho kinazungumzwa na ni kwa namna gani kinaweza kuwa na uhalisia. Ni uhalisia ama wakati mwingine inaweza ikawa ni mind games ambazo wenzetu wanajaribu kuzitengeneza. Nasibu Mkomwa.
Naam, Yahya Njenge.
Yes, uko live kupitia Amplify page namba 3 Kibanda Furaha. Wanasemaje huko?
Huku bwana Afrika Kusini kuko poa, hasa kwa upande wa Young Africans kwenye kile ambacho kimetuleta kwa ajili ya mchezo wa pili wa marudiano baada ya hapo nyumbani kushinda mabao 2-0, na wapo ugenini wakitafuta matokeo ambayo yatakayowavusha kwenda kwenye hatua ya fainali. Si ushindi tu pekee, ila bado wanatafuta matokeo yatakayowavusha kwenda kwenye fainali ya CAF Confederation Cup.
Ya, na Mkomo, tupeleke kwenye moja kwa moja. Kuna hii story ambayo imetrend sana, taarifa za wachezaji wa Marumo Gallants kugoma kufanya mazoezi ya siku ya leo yakiwa ni mazoezi yao ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Yanga. Uhalisia ukoje wa hii kitu, Mkomo?
Uhalisia upo kwa sababu ukiwatazama Marumo Gallants, kwa sababu leo wameonekana kwamba wamegoma, lakini kugoma kwao si kwamba ni mara ya kwanza wamegoma. Walishai kugoma kwenye mchezo wa robo finali kati yao dhidi ya Pyramids, mchezo ambao walishinda bao 1-0 hapa Rustenburg nchini ya Afrika Kusini, lakini waliahidiwa kwamba baada ya mchezo basi watapewa kiasi cha shilingi bilioni 1 kwa hapo nyumbani Tanzania thamani yake. Lakini baada ya hapo hawakupewa kile kiasi. Kwa hiyo leo wakaona kwamba ni kile kile ambacho waliahidiwa siku za nyuma, alafu mwisho wa siku utekelezaji wake unakuwa ni mdogo. Kwa hivyo leo wamegoma pia, licha ya kuwa basi lilifika mpaka kwenye hoteli ya kambi ambayo waliweka kwa ajili ya kuwachukua kuwapeleka kwenye uwanja wa mazoezi, uwanja wa Bafokeng, uwanja ambao utatumika kwa ajili ya mchezo wa dhidi ya Young Africans, ambapo walitarajiwa kufanya mazoezi majira ya saa 7 mchana kwa hapa Afrika Kusini, lakini pia ni saa 8 kwa hapo nyumbani Tanzania. Lakini ikaonekana kwamba wachezaji wakiungana na benchi la ufundi wamegoma kwa sababu wamechoshwa na ahadi feki ambazo huwa wanaahidiwa na viongozi wao, wakiahidiwa lakini utekelezaji wake unakuwa ni mdogo. Lakini kwa leo wamesema ili wafanye mazoezi itawalazimu viongozi kwa maandishi, sio kwa mdomo, kwa maandishi kwamba wakubaliane kwamba kiasi cha fedha kitalipwa mara baada tu ya mchezo kati yao dhidi ya Young Africans kama watapata matokeo, lakini pia wakidai pia Walipwe na kiasi cha fedha ambacho waliahidiwa kwenye mchezo dhidi ya Pyramids.
Na vipi taarifa hii kwenye kambi ya Yanga imefika na pengine imepokelewa katika sura ipi?
Kwenye kambi ya Young Africans, wao wenyewe wameichukulia kama ni mind game. Wanaamini kwamba ni mind game, lakini mimi bahati nzuri nipo na mwandishi wa habari za michezo kutokea chombo cha Far Post hapa Afrika Kusini, rafiki yangu Dube ambaye tangu nimefika hapa nimekuwa nazurura naye, ananipeleka sehemu mbalimbali, lakini pia hata taarifa hii mimi chanzo nimekuwa wa kwanza kuiripoti kutokea huku kwa mwandishi kutokea Tanzania, kwa sababu nimekuwa na ukaribu huo na waandishi wa habari za hapa Afrika Kusini. Kwa hiyo wamekuwa wakinipa zile taarifa ambazo kwa mwandishi kama utakuwa umekuja tu umekaa kambini na Young Africans basi huwezi kuzifahamu, lakini wao wenyewe wanasema sio mind games kwa sababu hiki kitu tayari Marumo wamesha kukifanya dhidi ya Pili, pia sio ya posho za michezo yao ya CAF mingi hawajalipwa. Kwa hiyo ukizijumlisha zile pesa ilikuwa ni bilioni 1 kwa pesa za Kitanzania hadi kwenye mchezo dhidi ya Pyramids. Sasa sijajua baada ya mchezo wa leo inakuwa inapanda kwa kiasi gani, kwa sababu hiyo pesa inakuwa inapanda kutokana na aina ya mchezo ambao wanakwenda kukutana nao. Mchezo wa nusu fainali dhidi ya Yanga kuna bonus ambayo itaongezwa kwenye kile kiasi ambacho wanakidai.
Basi sawa, Mkomwa, nafikiri tutaungana.
Mkomwa?
Sikiliza Millard.
Naam.
Bana, uko freshi?
Niko fresh Millard Ayo.
Bana, ratiba ya wao kufungulia mashabiki kuingia bure uwanjani iko pale pale.
Hii taarifa ipo na watu wanaweza wakasema ni msaada mkubwa kwa Watanzania wanaoishi hapa Afrika Kusini, lakini pia na wale ambao wanatokea nyumbani Tanzania. Tunafahamu wizara na serikali imetoa mashabiki 55 ambao wanasafiri kwa njia ya barabara kuja hapa Afrika Kusini. Kwa hiyo ni faida kwao, kwa sababu hawa Marumo hawana mashabiki obvious, kwa sababu wamekuwa pia wakihamahama kutoka maeneo tofauti tofauti ya hapa Afrika Kusini. Lakini kikubwa ambacho kinawafanya wahamehame ni kwa sababu wanatafuta mashabiki, lakini wao wanaona kwamba kuambia mashabiki waje bure inawezekana ikawa ni msaada kwao, lakini ikawa ni faida pia kwa Young Africans ambao kuna Watanzania wengi sana wanaishi hapa, na tumeona leo pia naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA pia ameshafika hapa Afrika Kusini kwa ajili ya kuisupport Young Africans kwenye mchezo wao dhidi ya Marumo. Kwa hivyo ni faida kubwa kwa Watanzania wanaoishi hapa na wale ambao wanakuja kutokea hapo nyumbani Tanzania.
Okay, ni amsha amsha kidogo mtaani kukoje? Kuna amsha amsha, yani vibe ni kubwa Marumo na je wa South Africa wanaijua Yanga? Unajua Yanga imewachapa mbili hao. Ukipita mtaani yani wanaijua Young Africans kwa ukubwa gani?
Yeah, yani wanaifahamu kwa ukubwa huo kwa sababu wanaifahamu zaidi Simba kwa sababu tulipofika tu mfano airport wengi wao walikuwa wanaiulizia sana Simba. Yani Simba hata ukiangalia pia mashabiki wengi ambao wajitokeza pale airport walikuwa ni mashabiki wa Simba tofauti na Young Africans ambao wamesema sisi ni Watanzania tunaiunga mkono Young Africans ifanye vizuri licha ya kuwa sisi ni mashabiki wa Simba. Wao wanaifahamu Simba kwa sababu imeshakuja hapa mara mbili, wamecheza dhidi ya Orlando lakini pia walicheza dhidi ya Kaizer Chiefs. Kwa hivyo hiyo ndio timu ambayo wanaifahamu zaidi, lakini Young Africans wameifahamu pia kutokana na kile ambacho wanakifanya hivi sasa. Lakini tunakumbuka na mtendaji mkuu wa Young Africans aliyepita Senzo Mbatha-Mazingiza alikuwa yani yeye ni mtu maarufu ama ni mtu ambaye wanamchukulia kwa ukubwa huo kwenye masuala ya michezo kiasi ya kwamba pia walitaka kumpa nafasi ya kuwa mtendaji mkuu wa shirikisho la soka hapa nchini Afrika Kusini, lakini ikashindikana na amekuwa CEO pia kwa upande wa shirikisho la soka nchini Botswana. Kwa hivyo uwepo wa Senzo Young Africans umeisaidia pia wa Afrika Kusini kuifahamu Young Africans, lakini matokeo dhidi ya Marumo wanaifahamu zaidi, lakini na hatua iliyopo kwenye hatua kwenye mashindano haya ya CAF Confederation Cup imeuongezea umaarufu Young Africans. Ndio maana hata leo na jana umeona Engineer Hersi Said Rais wa Young Africans alikuwa na interviews nyingi sana kwenye media tofauti tofauti za hapa Afrika Kusini, lakini leo asubuhi akifanya kwenye kile kituo cha taifa cha Afrika Kusini, kwenye television ile ya taifa alifanya interview, kuzungumza vizuri na watu wanaifuatilia Young Africans kwa ukubwa huo.
Na
ambaye anatoka ana jina kubwa na ana heshima kubwa.
Bana, shukrani sana mzee baba.
Nikushukuru sana Millard Ayo pamoja na Yahya Njenge.
Sawa bwana, nafikiri tumeipata hiyo angalau kwa uchache kwamba kitu pekee ambacho nimependa kikubwa sana kwamba pamoja na ukweli ambao Mkomo ameusema juu ya hii taarifa, lakini kambi ya Yanga haijaingia kichwa kichwa. Wao wanaamini kwamba hii inaweza ikawa ni mind games na mwisho wa siku wao wa focus kwenye maandalizi yao ya mechi.
Hivi Yanga ikitokea amepita, amemshinda Marumo sasa hivi, ana stage gani zinafuata?
Maana yake itakuwa ni finali anafika, ambayo Anaingia finali ambayo ina mechi mbili, home and away.
Anaingia finali.
Yeah. Kwa hiyo na maana yake atakuwa anawasubiri wale USM Alger ama ASEC Mimosas, mmoja wapo ndiye ambaye atakuwa anacheza naye finali.
Mshindi wa kombe la shirikisho anachukua kibunda kiasi gani?
Nafikiri inafika kama B3 Yes, kama kwa fedha za Kitanzania.
za Kitanzania. Do. Noma sana. Bwana Yahya, umetisha mzee baba.
Shukrani sana Millard, shukrani.
Okay, huyo ni Yahya Njenge kwenye page namba 3 leo kwenye Countdown ya Amplifier. Special thanks kwa of course the one and only wewe ambaye unasikiza Countdown ya Amplifier kutokea popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania pia. Ni naye Wanjiru kutokea Nairobi anayesikiza Countdown right now. Special thanks kwako mrembo wangu Wanjiru, umetisha sana, tumekaa kaa watu. Asante pia kwa mrembo wangu Alma kutokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, UDSM, anaitwa Alma. Lakini pia nimeiona DM yako mrembo wangu Zefa, mrembo wangu Stefania. Okay. Yes, leo niko na watu wa UD, UDOM, tunakaa kaa watu. Special thanks kwako kutokea UDOM. Tumekaa kaa watu. Sawa, sawa.